Mtazamaji popote ulipo, natumai alasiri yako inakuendea vyema kabisa, ikiwa ni saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Tuangazie taarifa ambazo tumekuandalia siku hii ya leo kutoka kwa wanahabari wenzangu mbalimbali, kando na taarifa ambazo tunazoendelea kuzifuatilia, ambapo ikiwezekana vile vile huwa tunafanya, yani tunashirikiana na wanahabari hao kutuletea taarifa hizo kwa njia ya moja kwa moja. Karibu kwa taarifa kamili za Mbiu ya KTN. Tuanze na vidokezo. Maafisa wa ujasusi wafanikiwa kupata handaki lililotumika na wezi kuingia na kuiba shilingi milioni 50 kutoka benki ya KCB tawi la Thika. Mazoezi ya kuandaa uapisho wa Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jumanne wiki ijayo yamepamba moto, huku mipango ikibainika wazi. Siku ya kitaifa ya Omani yaandaliwa hapa jijini Nairobi, huku wito wa ushirikiano mwema wa Kenya kupitia biashara ukisisitizwa. Na sherehe zaingia siku ya pili kwa waliopita mitihani ya kitaifa ya KCPE, huku wanafunzi wa shule za mashinani nao pia waking'ara. Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ali Manzu. Maafisa wa upelelezi mjini Thika wamefanikiwa kufungua handaki lililotumiwa na wahalifu kuingia kwenye benki ya KCB na kuiba shilingi milioni 50. Maafisa hao waliotumia mashine za kuchimba handaki hilo lenye urefu wa futi 10 kwenye chini na upana wa futi 3 walifanikiwa kupata vifaa mbalimbali vilivyotumiwa na wahalifu hao, ukiwemo mtungi wa gesi wa kuchomelea. Vilevile serikali ya kaunti ya Kiambu ikitangaza nia yake ya kuweka kamera za siri kwenye mitaa ya miji ya Thika sawa na kwenye biashara zinazoonana na benki sawa na taasisi za kifedha.
Nimeona teknolojia ya wizi sasa imepanda, na ni juu yangu sasa kuuliza watu wenye mabanki waangalie their neighborhood, ile nyumba 10 ambayo tuliambiwa na serikali, sasa ndio hata katika biashara tuangalie nyumba 10, na pia tujue ya kwamba yale mambo ambayo hufikirii ndio inayotumiwa kuiba. Kwa hivyo ningeuliza pia katika mabank kaunti yetu pia ningetaka sana kusema tuta enhance security kwa kuongeza CCTV. CCTV itasaidia kama usiku tungeona ni kina nani walikuwa na movement hapa katika hii Kenya Commercial Bank, na tutawekea zingine kama cooperative, zingine kama Barclays.
Wakazi wa eneo la Kabros huko Kuresoi ya Kaskazini wamefanya maandamano ya amani wakimlaumu mwanakandarasi katika eneo hilo anayeendesha mradi wa maji wa mabilioni ya pesa wa Itare kwa kuwazuia kufika wanakoteka maji hayo. Kulingana na wakazi hawa, mwanakandarasi huyo CMC, yani kampuni ya CMC Ravenna, aliwaahidi kuwachimbia kisima cha maji kabla ya kuweka ua kwa vyanzo vya maji. Wakazi wanasema walinda usalama ambao wanaosimamia mradi huo wamekuwa wakiwakamata na hata kuwatoza faini kabla ya kuwaachilia huru wanapopatikana wakichota maji. Wakazi aidha wanasema kuwa mawe yanayotoka katika eneo hilo yanawaua na hata kuwajeruhi wanyama wao. Sasa wanalazimika kupata maji kutoka kwa makazi ya wakazi wawili ambayo hayawatoshi. Wakazi hao wamempa mwanakandarasi huyo makataa ya siku 27.
Notice. La sio hivyo tutafunga barabara until the government to intervene the CMC Ravenna.
Hii area yote hii mahali wanachukua maji wakafunga na wakakuja wakasema ati watatutengenezea mtoni. Sasa tukujua ni nini, na tukiwauliza mumefunga sasa hapa na mashamba ya watu mumeharibu haribu, hata mang'ombe za watu zimekufa, bado mjelipa, tutafanya nini? Wanasema ati hiyo ni uongo na tujui ni uongo gani.
Mambo ya plastic juzi walilipua. Wakati alilipua sasa, hata wakina mama wako na sita wenye wako na mimba, mama anaweza saa tu kabla.
Mtazamaji, wakazi hao wametoa makataa ya siku 27 kuwezesha kuyafikia maji hayo, la sivyo wanasema kwamba watatatiza shughuli za ujenzi wa mradi huo ambao ni wa mabilioni ya pesa. Tukiendelea na taarifa zaidi, siku moja baada ya waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kutangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa KCPE katika shule mbalimbali, wazazi na wanafunzi wameendelea kusherehekea ushindi wao, huku shule za kibinafsi zikikaribisha hatua ya Wizara ya Elimu kusawazisha alama za shule za binafsi na zile za umma na kujiunga na shule za kujiunga katika shule ya upili.
Meru ambapo mwanafunzi bora zaidi Shalon Katha aliibuka mshindi na kuwa pili bora zaidi nchini kwa alama 447.
My goal was to be the first one, but I even thank God for the second position. So like mathematics, there's also the composition and the insha. You had to practice regularly so that you may adapt, such that even if you're working at the dead of the night and told that the following day there was an exam, there would be no that inner panic.
Our school has been the best public school for the last 8 years in this republic, and the highest mean score we have achieved is 409. The least in those 8 years it was 390.
Katika shule ya msingi ya Little Angels, kaunti ya Isiolo, ikawa ni tabasamu kwa wazazi, wanafunzi na walimu baada ya shule hiyo kuibuka bora zaidi katika kaunti hiyo. Wanafunzi 15 wakipata zaidi ya alama 400, huku mwanafunzi bora zaidi Salim Bokaya akiibuka na alama 439.
I'm elated to have these marks because what I was expecting was somewhere between 410 and 420. This has just come as a shock to me.
The candidate that has scored the least marks is 365 from what we have. Yes, yeah. I don't know, there's a problem. There's a problem with the network. I don't know if it is the system or the network. We can't tell. Because even some parents are even calling us. They are really desperate. They are trying to get the results and they are sending the index numbers, but the results have not come.
Huko Kajiado, wanafunzi wengi waliopata zaidi ya alama 400 walikariri ukakamavu sawa na nidhamu kuwa kigezo muhimu cha ushindi wao.
Mustakabali wangu nataka uwe mwema, niwe mhandisi, niweze kusaidia Kenya yetu tuendelee kusonga mbele.
Katika kaunti ya Migori ambako wanafunzi wa kike walifanya vyema ikilinganishwa na wavulana, shirikisho la shule za binafsi zilikaribisha hatua ya waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kuweka usawa kwenye alama za wanafunzi kutoka shule za kibinafsi na wale kutoka shule za umma wanaojiunga na shule za sekondari. Cecilia Wakesho, KTN News.
Licha ya hali ngumu ya maisha katika gereza ama gerezani, Sylvester Okoth wa gereza la Kodiaga alipata alama 352 kwenye mtihani wa KCPE. Rashid Ronald alilitembelea gereza hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Sylvester Okoth aliyepata alama 352 katika mtihani wa KCPE akishangiliwa na wafungwa wenzake kwenye gereza la Kodiaga.
Nina furaha sana, ingawa mazingira ambayo tuko itajiruhusu sana kufaulu vyema, lakini tumeifanya jitihada zetu ili tufike mahali hapa.
Kwa mimi kama msimamizi wa shule ningependa kuomba serikali ya kwamba kwa vile kuna uhusiano mwema kati ya idara na Ministry of Education, ningependa kuomba ya kwamba wanafunzi au inmates inastahili pia waweze kupewa vitabu ndio waweze kutoa matokeo mema.
Na tunafurahi sana vile wanafunzi wamefanya vizuri hapa. Tumeona kwanza alikuwa na 350 na tuko na watu kama 10 ambayo wamepata over 300. Hiyo ni sterling performance.
Lakini lililonivutia zaidi ni Agri Ondego, mfungwa aliyepata alama ya B- katika mtihani wa KCSE mwaka jana na kupata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Moi, lakini hali yake ya kuwa mfungwa ikampotezea bahati hiyo.
And the exam we did in 2016 was rather tough, but given that we had done some good work and we had done some good studying, so I just happened to pass it. Though that after passing it, I was admitted to Eldoret University in Eldoret, but given that I have not completed my sentence, I could not manage.
Wakati hayo yakijiri, baadhi ya wanafunzi walikuwa wakisherehekea matokeo mema kama katika shule hii ya Migosi SDA Primary School ambapo mwanafunzi wa kwanza kapata alama 425.
I want to register my appreciation to the teachers for their team spirit and their dedication, which has made the school to reach this high level of attainment.
Na hapa ni shule ya msingi ya Pinocho ambapo mwanafunzi wa kwanza alipata alama 432. Hali imekuwa hii katika nyingi ya shule kwenye eneo hili. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Kaunti ya Kisumu, acha nikupeleke katika kaunti ya Kisii ambako wasichana walitia fora katika matokeo ya mtihani huo kwenye kaunti ya Kisii, huku shule za kibinafsi zikionekana kufanya vyema zaidi. Mwanafunzi bora zaidi Sara Onderi alipata alama 442. Yeye ana azimio la kuwa mpasuaji wa mishipa. Mwanafunzi huyo katika shule ya Elsa Academy mjini Kisii anasema kwamba alipata alama hizo baada ya kufanya bidii akiwa darasani. Mwanafunzi mwingine Lucy Busuru wa shule ya msingi ya Green Hills pia alipata alama 438. Lucy ana nia ya kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Alliance na shule ya kitaifa ya Pangani.
To score the very high mark, 442, which was my wish, and it was a very good result that I am very thrilled.
I performed well in my KCPE. I thank my parents because they were supportive on my studies. I thank also the teachers because they also were committed to teach me.
I didn't expect to get 404, but I expected much. But I thank the Lord, for He is the one who has enabled me further to score these marks.
Na mtazamaji, basi tukiachana na taarifa hiyo, tutarudi baadaye kuangalia zaidi matokeo na namna ambavyo wanafunzi wenyewe waliendelea kusherehekea matokeo hayo. Maandalizi ya sherehe ya kumwapisha Rais mteule Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto yanazidi kufanyika katika ama yanaendelea katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Hii leo wanajeshi walipata fursa ya kuendelea na mazoezi yao wakiwa wamevalia mavazi rasmi vile watakavyovaa siku ya Jumanne wiki ijayo, huku baadhi yao wakichukua nafasi za rais, naibu wake, jaji mkuu na msajili wa mahakama. Mwanahabari mwenzangu George Maringa alihudhuria maandalizi hayo na hii hapa taarifa yake.
Ni siku ya pili ya mazoezi ya wanajeshi katika uwanja wa michezo wa Kasarani, na kila kitu kinafanywa jinsi itakavyokuwa siku ya Jumanne. Wanapiga hatua kwa makini, wakuu wao wakiwa makini kurekebisha kosa lolote lile. Mkuu wa majeshi Jenerali Samson Mwathethe akachukua nafasi ya rais
Karibu Mheshimiwa Rais.
na kukagua gwaride. Na baada ya ukaguzi, maombi yakafanyika.
We thank you, Father, for all the blessings you have bestowed upon our beloved country, Kenya.
Ikafuatia hafla ya kumwapisha rais mteule. Wakuu hawa wa wanajeshi wakachukua nafasi za msajili wa mahakama, jaji mkuu, rais mteule, mkewe, naibu rais mteule na mkewe. Wakalishwa viapo viwili kila mmoja.
Swear that I will truly and diligently Swear that I will truly and diligently serve the people of the Republic of Kenya serve the people and the Republic of Kenya in the office of the President of the Republic of Kenya in the office of the President of the Republic of Kenya.
Kilichofuatia ni kufyatuliwa kwa mizinga 21 ya heshima. Baada yake, wanajeshi hawa wakapita mbele ya amiri jeshi mkuu wao na kuondoka. Ndivyo hali itakavyokuwa siku ya Jumanne wiki ijayo, siku ambayo itaanzisha rasmi muhula wa pili wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Usalama umeimarishwa nje na ndani ya uwanja huu, huku kamati maalum ikitarajia wageni takriban 100,000. George Maringa, KTN News.
Kwingineko, bodi ya kudhibiti matumizi ya tumbaku nchini na serikali ya kaunti ya Nakuru ilizindua mikakati ya kudhibiti uvutaji sigara na shisha katika kaunti hiyo. Utafiti umebaini kuwa chembechembe za nikotini kwa sigara zinazouzwa barani Afrika huwa juu zaidi kwa asilimia 25 ikilinganishwa na mataifa ya bara Uropa. Hata hivyo, mwanachama mkuu wa bodi hiyo ya tumbaku nchini Isabella Karanja alidokeza kuwa kaunti ya Nakuru inaongoza kwa kudumisha sheria kwenye kuhakikisha uvutaji sigara katika maeneo ya umma hauendelei. Afisa mkuu wa Wizara ya Afya Daktari Mwaura Samuel alitoa tahadhari kwa wavutaji shisha ambayo inabainika kuwa na madhara zaidi kuliko sigara, kwani inasambaa zaidi ya aina 250 za ugonjwa wa saratani.
Shisha, which is supposed to be harmless, is actually even more dangerous than the cigarette itself, because just taking a sniff or inhaling shisha, one takes the risk of taking like 10 cigarettes in one gulp. So it's that dangerous. So we want the people to be aware.
We have already trained our prosecutors, and once we are done with the sensitization, we'll start enforcing. I want to put the bar owners on notice that there is a new product they have brought in town called Shisha, which they are allowing people to smoke in the premises. I'm purporting that it's not as harmful as a cigarette. Like Mrs. Karanja has said, the member of the Tobacco Control Board, it's very harmful to smoke shisha. And our public health department will start enforcing. And I want to tell the smokers and the bar owners, they equally carry responsibility when somebody's caught smoking.
Mtazamaji, aidha, katika sehemu hiyo ya kaunti ya Nakuru, wale wenye kuuza shisha ndani ya vilabu mbalimbali maeneo hayo sasa watalazimika kutenga maeneo maalum ili kutohatarisha maisha ya watu wengine ambao huwa pia wako katika vilabu hivyo. Tukiendelea na taarifa zaidi, mfugaji mmoja kutoka katika kijiji cha Empakasi kaunti ya Kajiado amepata hasara baada ya mifugo wake kushambuliwa na kuuawa na mnyama simba. Bwana huyo amepoteza ng'ombe wake watano ambao ndio walikuwa wamesalia pekee baada ya kiangazi kuwaua ng'ombe wake takriban 80. Simba huyo aliyetoroka kutoka mbuga ya wanyama aliingia zizini mwa ng'ombe hao saa 9 alfajiri ya leo na kusababisha maafa hayo. Wenyeji wanalalama kwamba simba huyo ni hatari na hatakuwa kwa usalama wa binadamu, kwani anaripotiwa kwamba aliwahi kumuua mwanamume mmoja mwaka uliopita.
Akishika ng'ombe unakuja tu ile tu tunajaribu kufuata sheria ambayo anasemekana sheria ya Masimba, kwa sababu tungekuwa tuna nini, lakini tunafuata sheria. Unakuja mpaka unasema nakula ng'ombe ndio huyu, lakini hawezi hata kudunga mkuki kulingana ni sheria la ile sheria tunafuata hao wa KWS asaidii, kwa sababu hata tukipiga masimu unafikiria analala hiyo, anasema wacha akule kwa sababu sio mali yao, na hao anafanya kazi ya serikali. Sisi tunategemea ng'ombe. Kiangazi tumeenda ng'ombe imekufa.
Na mtazamaji, kijiji cha Empakasi ni kijiji ambacho kinapakana na mbuga ya kitaifa ya Nairobi ambayo iko katika maeneo hayo ya Kajiado na vile vile katika kaunti ya Nairobi. Tuelekee katika kaunti ya Wajir kule ambako katika eneo bunge la Eldas kuna mwanahabari mwenzangu Faisal Abdurrahman anaangazia shughuli za upanzi wa miti kama njia moja ya kupambana na kiangazi katika maeneo hayo.
Miale ya jua inapojipenyeza hapa eneo bunge la Eldas, ni siku nyingine mpya inaanza. Upanzi wa miti ni shughuli inayotiliwa maanani katika eneo hili kutokana na makali ya kiangazi kinachohangaisha kaskazini ya nchi. Mbunge Adan Keynan anaongoza upanzi huu wa miche takriban 14,000 kwenye kampeni inayolenga kuondoa kabisa kiangazi eneo hili.
There will be nothing for free. Hakuna kitu cha bure. Ukipata chakula, wewe pia panda miti. Ukitaka usaidike kama yatima, wewe weka miti. Na siku karibu tutachukua roll calls. Chiefs pia, Bwana County Commissioner na kusihi, make afforestation as part of their core function.
Margaret Mwakima ni katibu katika Wizara ya Mazingira na Mali Asili ambaye amechangamkia upanzi huu.
anaosisitiza kuwa ni hatua iliyochukuliwa wakati ufaao.
This initiative is indeed timely and takes advantage of the current rains to change the environment of this constituency and the county at large.
Kila mwaka, kila chief, kila season, sisi hapa tuko na two rainy seasons. Kila chief akipanda 100 trees kwa hiyo two seasons. By year hapa karibu tuko na 23 chiefs. So 23 chiefs times 200, that by year that will be 4,600 trees.
Kwenye upanzi huu vijana wamejipa ajira kwa kupitia wakfu wa Adan Keynan. Miche hiyo inapandwa kwa ajili ya kuimarisha mazingira na ukuzaji wa misitu. Faisal Abdurrahman, eneo bunge la Eldas, kaunti ya Wajir.
Mtazamaji, kufuatia joto la kisiasa nchini na hasa migawanyiko ya kikabila, wazee kutoka kaunti ya Samburu sasa wamewataka viongozi kuungana ili kuziba nyufa zilizoko kisiasa na kikabila. Wazee hao wa kanisa wametaja kutamaushwa na visa vya uhasama ambavyo vinavyoshuhudiwa nchini.
Ni viongozi wa makanisa hapa Samburu County. Kenya yetu tunaelekea wapi? Sisi tumeamka kama viongozi, watu wakuje pamoja, watu wapendane. Manake tukikaa hivi viongozi wasiposikizana, wengine wanamwaga damu, watu wengine wanakufa. Hiyo ni uchungu sana, manake mtu akikufa hakuna roho itayerudi ikiwa imepotea. Kwa hivyo naomba viongozi katika Kenya waje pamoja, waangalie maslahi ya wananchi, maslahi ya wananchi, kwa sababu Kenya ni wananchi. Kenya sio eti tu kwa sababu ni Kenya. Kenya ni wananchi. Na tunaona watu wanakufa kila mahali. Kila asubuhi ile taarifa tunapokea ni taarifa ya kifo. Watu wameuawa, watu wamekufa. Kwani wale wanaua wengine ni wanyama, si ni wanadamu tu? Ni wanadamu tu wanaua wengine. Tena serikali iangalie, serikali ni kulinda mali na maisha ya Wanakenya, si kupoteza maisha ya Wanakenya ama kupoteza pia mali ya Wanakenya. Tunaona Kenya itaelekea wapi masiku za baadaye? Tunataka viongozi waje pamoja na wasikizane na wawe kitu kimoja. Upande wa Laikipia tunasikia uchungu sana sisi kama viongozi wa Samburu. Manake watoto wetu wanauawa, ng'ombe mifugo zinauawa, na hiyo ndio shamba yetu. Ng'ombe ikiuawa hakuna kitu kingine tunategemea. Sisi hatujui kulima. Na sasa hebu fikiria kama ni shamba lako linakuja na kufiagwa. Shamba lako sasa umepanda mahindi, ifiagwe hiyo mahindi iondolewe, utasikiaje? Sasa serikali mbona haiangalii maneno? One Kenya itaelekea wapi? Kenya itakuwa namna gani? Tusipokaa kama watu ambaye tunajali maslahi ya wenzetu na tunajali uongozi na tunaheshimu uongozi ile iliyoko, Baadaye tutaona Kenya ikimwagika vibaya na sio mzuri. Sisi ni wana Kenya. Ukiangalia mambo vile ilitokea pale Mathare, tumeona kwa media mambo mabaya sana. Watu wanakatwa visu, mali zao zinachomwa. Hii ni mbaya sana. Na tuseme hii uongozi ni ya miaka chache. Sasa ukienda kubeba dhambi ya milele, ukienda kubeba dhambi ya milele na uongozi ni ya miaka 5 tu, na umebeba dhambi yako na ya generation yako inayokuja. Umebeba hiyo dhambi zote, umeua, umedictate, umeua watu, umedictate, umefanya nini? Umebeba dhambi yako na ya watoto yako.
Ile kitu naendelea sasa Kenya imehangaisha sisi sana na tumeshangaa, kwa sababu neno la Mungu nasema shetani inakuja tu kuharibu. Shetani hakuji kutengeneza, nakuja kuharibu na kuharibu kabisa. Naambia Wakenya wenzangu, washana mambo ya vita, washana mambo ya kuharibu mapito ya wenyewe, washana ya kuchoma nyumba. Kwani nyumba amekufanya nini? Kama wewe iko na kitu anasachukia, yani hataki kitu afanyike, tenda kwa haki, sio tena fujo. Haya, ile kitu imeshangaisha mimi sana, Kenya sijui inaelekea wapi? Kwa sababu tumesikia Jumanne Uhuru wanaapishwa. Pande ya NASA anasema tena Raila tunaapisha. Sasa hapo iko na nini sasa? Tunataka kujua hapo ni shida gani moja nainuka hapo. Kwa sababu sisi tukua kanisa hatutaki mavurutano. Tunataka watu waende pamoja.
Na watu apendene, kwa sababu kwa hii dunia tu ndio tunakaa. Tuko mahali tunaelekea mbinguni, na lazima kila mmoja atauliza hiyo damu imemwagika kwa nini? Na kiongozi ndio anafanya hiyo watu wapigane, hata anachochea watu. Anachochea. Kitu kingine tena hapa mbaya. Wasikari, mtu ambaye ameandikwa na wananchi. Wasikari na wasalibwa bila wananchi. Analinda nini? Analinda ng'ombe ama analinda miti? Kama naua mwanadamu, kwa sababu watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya askari. Kwa nini sasa? Hiyo banki ya askari nafuta, tunakemea katika jina la Yesu. Hautatawala Kenya hii, hautafanyika tena Kenya hii.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Huo ni ujumbe mahsusi kutoka kwa viongozi wa kidini kaunti ya Samburu. Tunapumua kidogo tu mtazamaji, tuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia kwenye Mbiu ya KTN. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, endelea kuwa nasi.